Secrets of Heaven. Read, understand.
Nyuma. Genèse chapitre 3 verset 24. Mwanzo, soma dokta, uko na microphone. 3:24 inasema nini? Sijue kama.
Genèse chapitre 3, verset 24, nous lisons au nom de Jésus.
Amen.
C'est ainsi qu'il chassa Adam et il mit à l'orient du jardin d'Éden le chérubin qui agite une épée flamboyante pour garder le chemin de l'arbre de vie. Amen.
Aseme ni hivyo ndivyo Mungu akafukuza Adamu. Na baada ya kufukuza Adamu akaweka malaika wanaitwa makerubi, akawapa mipanga. Ile mpanga ikue wasishike mu mikono, lakini ikue mouvement. Lorsqu'on parle sur une chose agitée, c'est-à-dire ilikuwa fanya nini? Mouvement. Na kwa nini walifanya ile kitu? Aseme ili mwanadamu asirudie bustani ya Eden. Manake kuko watu wenye wakitoka maisha yako usiruhusi yake warudie. Weka mpanga yenye iko mouvement. Akirudia anapata. Upanga yenye iko mouvement ni parole yenye iko na uzima, ni puissance ya decision. Kama kuko mtu mbaya mwalitokaka maisha yako, mwalipendaka détruire maisha yako, na kushauria sa baba, usiitikaki arudie. Hange na mtu wa kurudia. Omwe mtu mwanaweza fata wewe peke. Kuko mwanaweza rudia juu alishayua elevation yako. Kuko mwanaweza rudia juu iko na mission yenye ya kumalizaka mzuri. Kuko mwanaweza rudia juu asha kutukana tukana kote kwa lipitaka, juu aikonfirme, anamwambia mimi nakuana saa zote. Sasa ifo ko unaangalia retour inakuya namna gani. Mais ile haiko njo thème yangu. Thème yetu ya leo inasema les quatre grands examens difficiles sur la terre. Mitihani mikubwa minne chini ya jua. Andika. Maisha ni shule. La vie, c'est une école qui est remplie de devoirs, examens et les corrections. Maisha yote yote unavyoiona ni shule. Devoir kwa Kiswahili maana yake shurti. Mtihani maana yake kutoka kwa kiwango fulani na kupandishwa kwa kingine kiwango. Siku utaona kuna kuya examen kwa maisha yako, manake uyue tu kama kuko kwenye Mungu anataka kutosha na anataka kupandisha fasi nyingine. Ile tu itie mkichwa yako kama examen. Kwa hiyo isikusumbue sana kusemewa mabaya, kufukuziwa kazi isikusumbue. Hata mu relation yoyote kuko mitihani na kuyaka. Mitihani inakusaidia kuleta kitu naitwa perfection. Mitihani inakusaidia kuleta kitu kinakupatia courage ya kujifunza tena usishindwe kama jana.
Mitihani ndio inafanya wa kwanza na wa pili. Bila examen hakuna le premier ou le deuxième. Na jinsi tuko kwenye mirago magharibi ya leo, itika wala ukatale, mitihani haiko sawa sawa. Kila mtu mwenye iko hapa ana mtihani yake. Wengine mpaka wanafikiria Mungu asikiake maombi yake. Wengine mpaka wanafikiria labda ni dhambi ndio inamsukuma asifikie kenye angefikia. Wakati ambapo kuna watu ambao ni wenye dhambi zaidi yako wewe na wanaendelea mbele yako. Unakaa unajiuliza maneno mpaka kichwa inachoka. Wengine wanasema labda ni laana ya jamaa. Unajiuliza kama haishaki tangia mwaka juzi kule uko na bomoa misingi mpaka saizi. Sitaki nipingane na wale watu, lakini acha nikwambie kwamba mitihani iko. Nani kwa hapa sema amen? Babangu wa kiroho alikufaka, alikuwa ananiambia apotre. Ni yeye alinitaka apotre na siyakuwa evangelist. Akanambia kila kenye utaona mu maisha unakutana nakyo kinakushinda wewe. Maana yake Mungu ashaweka solution mikono yake. Sasa uache kupigana nakyo, uende kwa mwenye na solution, akupatie solution kisha uendelee mbele. Na mie nawaambia magharibi ya leo, kila kile kinakushinda mwenye iko na solution ni Mungu peke yake. Acha kufanya vita nakyo, uende kwa mwenye iko na solution. Leta amen zaidi ya pale. Sema examen. Mwenye atanisikia leo atapona. Hata mimi hii somo imenisaidia. Mtihani ya Melanie haiko ya Fabrice. Mtihani ya Moses haiko ya Reverend Josaphat. Prophet Moses yuko na yake, Dr. Fabrice yuko na yake. Na yote ni mitihani. Na ukiona haupate tena mitihani, maexamen hauipate, wewe uyue tu kama ushaacha masomo. C'est simple. Uconclure tu kama oh, niko mbia Mungu sina majaribu, hauko tena. Unamo ashatoroka masomo, anakuwa na examen. Hakuna. Watu wa kiroho ndio watabarikiwa. Mtihani ya kwanza duniani, tawapatia tu mapointi kidogo kidogo, ni kutoka upande fulani kuhamia upande mwingine. Iko shida. Maisha iko na matransfer, maisha iko na mavoyage. Siseme kwenda Kampala wala kwenda Ulaya. Kutoka bassesse mpaka kwenda maturité, kutoka pauvreté mentale mpaka kwenda murichesse, kutoka munatire yenye ulizaliwaka nayo mpaka kuhama fasi kwenye watasema haiko tena yeye, kutoka mwa ile jamaa yenu wa maskini, kisha wengi unaanza baita munikute kweni, munikute, munikute, munikute. Kutosha mwanamke kwabo, kutosha mtu mwabo, unamuoa iko facile sana, lakini kumtosha mumila ya kwao, kusomesha bwana ni sawa, unakuwa unamlipia etidia makuta, lakini kutosha bwerewere mkichwa, anaweza kuwa licencié na hana akili. Ni examen kabambi, hata hautaisikia leo. Kutoka upande fulani na kuhama upande mwingine. Haiko kuvala bagi, haiko kuvala lushungi, haiko kuwa na veste. Unaweza sabia franga na uyatoka mpauvreté, unaweza vala alliance na uyatoka mcélibat. Shetani tu anasema acha wafanye clip.
Najua katika roho huyu hayahama. Ndio maana Mungu akwambia Israeli waandike kitabu ya kuenda, akasema muandike kitabu ya kutoka. Sasa alijua kuna tofauti ya kwenda na kutoka. Mungu atakutosha upande nyeuko na atakuhamisha upande mwingine. Leta amen zaidi ya pale. Acha nikwambie, kuna watu hawana pesa saa hii mfuko, lakini aishatoka upande ya poverty na akahamia upande ya richesse. Kenya na ngoya tu ni makaratasi njoo ishuke, memukichwa yake utajiri ishaingia. Kuna mtu mwenye yaolewa saa hii, lakini ndani yake mshako akili ya ndoa na alishaka hama. Na tabiri chini ya upako ya Roho Mtakatifu tarehe ya leo, kote kwenye ushafika, baraka yako ikutane pale, kwa maana umetoka upande mwingine na kwenda upande. Yesu akaambia mitume lazima tuvuke ngambo. Angalia suruba iliwapata, manake mtihani wa kutoka huku kwenda ngambo kuna shida katikati. Eske mimi naeleweka? Shetani hataki upate stability kwa maisha yako yote. Atakuwa anakukwaza wewe peke. Anza tu kwambia angalia mkio. Sio unaangalia partie mbaya mkuwe na unaanza lia. Sema kwa jina la Yesu. Ile mtihani ya kutoka upande fulani na kuhama upande mwingine na kwenda kuimaliza tarehe ya leo katika jina la Yesu. Hawezi saidia jamaa yako na ungali mu mazingira ya jamaa yako. Paka ukuwe Yosefu, toka mwa ile jamaa uende upande mwingine. Paka ukuwe Nehemia, toka Yerusalemu uende upande mwingine. Na leo kuna mtu Mungu iko namtosha kwenye iko tarehe ya leo na atampeleka upande mwingine katika jina la Yesu. Natangaza katika roho kwamba ni jamaa yako ndio itakutafuta sasa pale kwenye uliendaka we, kwa sababu ni mtihani. Hata zoruba iko ya aina gani, hatutarudi nyuma. Na sasa unataka fanya ile kuvuka ngambo, ni pale vikwazo unatokea. Oh, mbona vita kuokoka ndio mwanzo ya majaribu. Uko movement. Uko movement. Bwana amenikamilishia katika roho. Kuna mtu anatoka mblokater leo. Ile mazarao lipate ya Baeri njoo ya mwisho, nyuma ya ile kuna heshima yenye inakuya. Manake Bwana atakutosha hii upande. Weka mkono juu, sema navuka ngambo. Ongeza, sema navuka ngambo. Labda iko wewe, nasema Mungu anakuvusha ngambo tarehe ya leo. Silalamike, sipige kelele, ninatabiria tu mtu mmoja mwenye iko na imani kwamba jioni ya leo, leo, leo tunavuka. Mimi nasema tunavuka. Naongeza kusema tunavuka. Toka maisha ya kishirikina, maisha ya kulomba lomba watu, utakuwa wa mihali. Leo wataanza kulomba wewe katika jina la Yesu. Bwana atavusha Kongo upande. Jehova Nisi iko navuka upande mwingine. Geukia voisin umwambie kama atwende na wewe tutapepeana kwa mbali. Asiwaze ni mizaa, kwa maana utamuona kwa miguu na wewe unakaa kwa gari, sasa mnapepeana kwa mbali. Asiwaze ni plug. But it is not very easy. Haiko facile kutoka hapa na kwenda upande mwingine. Haiko facile. Ile ndio kazi. Na wokovu ni kutoka Misri kwenda upande mwingine. Wewe unajua shida. Itika wala ukatale kwa hii mtihani, bahari ya Shamu inakusubiri.
Isikuwe bahari ya Shamu, bahari ya Tiberia na kusubiri. Mitume wanapata shida. Yesu anawaambia lazima tuvuke. Wakafikiri ni rahisi rahisi. Haiko rahisi. Ni kupambana. Na tena hapa utaenda elewa kwamba ni mto ambao tunashuka. Na heri ushuke kuliko uvuke. Wakikwambia uvuke, manake kuna maji natoka huko yulu. Tandasi yake ni nini? Ni kukushusha. Lakini objective yako ni nini? Ni kuvuka ngambo. Kwa hiyo unachagua kitu kimoja, au kushushwa au kuvuka. Kwa hiyo maisha ya kiroho ni kazi yenye uko unapiga mtumbu vizuri, hata ikitokeaje zoruba unasema sitarudia. Kwa sababu hata ukirudia zoruba haitakuacha, itakupiga tu. Kumbe lazima ikupige na uko unavuka ngambo. Ukishavuka utaangalia ulipotoka na utasema asante Yesu. Sema ni mtihani. Munisikilize mtihani ya pili. Labda nitakwamia hapa. Mtihani ya pili mkubwa duniani, mkubwa sana, ni kuishi na mwanadamu. Geukia voisin yako mwambie kuishi na wewe haiko facile. Ambia tu trois personnes kuishi na wewe. Geukia mwambie voisin, ukiona sikusalimia yake salimi yake, siku mko saadabu. Mimi naogopa tuanze. Kuko ba mere washazoeana huko mkanisa sana. Niko naona. Mtakia chongeana. Mimi nabasubiri. Kuko ba mere mko nazoeana, mnacheka cheka, mtakia chongeana. Mimi najua mwisho wa rafiki yenu. Nawapa muda. Nawapa nini? Kuya hapa. Niwapatie mfano tu itakusaidia. Simama. Huyu ni nani? Sema mtu. Sema mwanadamu. Mungu anamfukuza bustani ya Eden. Kisha anakamata malaika. Malaika siseme awe tunasemaka maombi. Oh, malaika banayala hapa. Siseme bali. Malaika wa vita, mtaalamu mmoja wa roho anasema mguu yake anaweza kanyaga kusinyersi, lakini mabawa iko Bukavu. Manake anaweza ravage Ijwi, anazola na Bukavu, anaitia fasi moja. Mungu haiko kolegi, haiko mwenzetu. Sasa mnasema vile tu ya kusema. Muulize Misri, muulize wakati Mungu aliravage wakati wa Daudi, ni malaika walifanya kwa sekonde moja, tauni kapsumbua. Umoya anaweza simama pale kusinyeresi, libao inafika Bukavu garari. Ingine nakamata Kigali. Kisha 10 ishimame mugini. Wanakwambia katika roho bahari na malaika wake. Utaisoma mweskatology. Milima ina malaika wake, udongo ina malaika wake. Moya alitikisa Goma. Tunaita tu tremblement, atuyue ilitoka. Sasa Mungu akaambia malaika bazunguruke mtu wa uzima na wakamate mpanga, manake ukubwa yao haitoshi. Bakamate mpanga. Hiyo yote juu ya nani? Mwanadamu. Manake mwanadamu anashinda bunene ya malaika, anashinda na mpanga. Najua aliwaambia na ile mpanga muyajite mzunguruma akipita kata. Hii ni kiumbe ya blage hii. Jo gouvernement ishi nao bakatengeneza roketi. Roketi ni juu ya nani? Arme lourde zote mage ni juu ya nani?
Hii maavyo ya kumanga mabombe ni juu ya nani? Ukia voisin mwambie hauko facile. Na ama wanatengeneza marokete juu ya mwanadamu. Haikuwa kusema sio biko na roho mbaya, baliiga Mungu. Mungu anakamata mpanga anasema, akijua Mungu alijua hiki kiumbe na kuhakikishia na hii ujie useme baba aliniambia kuishi na mtu haiko rahisi. Na Mungu akaona epukane na stress, akaikaa mbinguni kwa mwanadamu haiko, akaenda ishi kwenye mtu haiko. Na tangia Mungu iko kule atuyasikiaka na gonjwa. Siku alipima kukuya mudunia na akavala mwili, akufete anniversaire ya 40. Mwanadamu akamrudisha mpaka akasema Baba wasamehe kwa maana hawajui. Bopeko alikuwa anasema damu yake ikuwe juu yetu, maana kwa tafsiri nyingine tunayua bie tuko nafanya. Prison Muzenze iko pale juu ya nani? Oh, mimi kwa president siwezi kwa nafunga hapa, acha ile. Haujui mtu. Nimeona kwa picha wamenitumia kama Uganda, mama moya mwenye alikuwa anachuruza nyama usiku, kumbe ni miguu ya watoto. Watoto utumbutumbu ya watoto michopo. Sasa wachuruzi wa kwenda kule Kampala wengi walikuwa wanamuemelea. Anachoma nyama usiku anakula. Sasa walienda kutana munyumba maiti 16. Ninayo ambayo wameshatosha minofu, bichwa ingali na bakia angali ataipika kama ni ataifanya vitu gani. Mtu. Mtu njoo mwenye iko na kamata mwingine beni anampasula tumbo. Mtu njoo unaweza karibisha mwako na mtendea mema na nakukula Bwana kesho. Haiko shetani, iko mtu. Mtu njoo unaweza tendea mema yote na kupatia poison. Mtu. Sasa Bwana akaremplace arme lourde, akasema wanadamu au wanawake niseme, ishi nao kwa akili. Manake usipoishi naye kwa mipanga, ishi naye kwa nini? Kwa akili. Kwa sababu hawezi weza mtihani bila nini? Akili. Nani kuna nisikia vizuri hapo? Usiishi na mtu kwa cheko. Mtu yuko capable kukutungia neno yenye ujue mwanzo na mwisho na anaikamilisha. Mtu. Nimeombea mtoto wa miezi 3 hapo, anamleta ku bureau, alimpatia sumu. Mtoto wa 3 mois alifanya nini? Juu ampatie sumu. Mtu. Sasa acha nikuelezee kitu hapa. Nini ubaya mu mwanadamu? Usiwaze gisi uko namwambia manake iko na kusikia. Iko na mawazo yake. Maana yake akifanya venye wewe ulisema, maana yake mawazo yake vilikuwa kidogo. Mekama havikukua hata utatalike haye. Ndio maana unaoa mwanamke, unaolewa na mwanaume, mko tu mwili moya, lakini mawazo yenu, roho yenu haitakuwa kama. Na kisha wanawaambia kifo iwatenganishi. Mimi nakwambia muishi maisha marefu, mtakufa haraka ili mtengane. Wewe una mawazo yako, naye ana mawazo yake. Unaona mtu anaweza kukuwazia kitu, wewe unakaa unasema angejua ma efforts mimi nafanyaka ili niepuke vitu vya kila aina, asingeniwazia kitu kama na hiki. Na anakiwaza na anakilota na nilikwambia kila mwenye anakuwaziaka mabaya akisikia walikusema mbaya anakamilisha. Njoo tu mnasemaka Mourinho na mie ni vraiment Saint-Esprit merci. Au seme bongo.
Juu na mimi viliniingia. Ukiona unaishi na mwanadamu miaka 5, 6, 7, 10 na muyafimanaka, patia Mungu action de grâce. Na ule mwanadamu mheshimi. Mijo niko nakwambia haiko fasili. Hasara ya pili baada ya mawazo, mwanadamu wote ana roho ya kujiona bora. Njoo unaweza ona hata fie mwenye hana mwili, meko natembea hivi, unakosa kama iko natenda anguka. Ana roho tu ya kujiona kama huyu haiko, mimi njo niko. Na ilianzia mtoto unawapatia bagabule mboga kunyumba, anapatia watoto, kisha anabakia na nyama ya kabambi, anapiga mfupa kusahani, anasema ilu lilimfupa. Uko naona mtu iko nakata bugali kisha anajenga ampule, soke ndio inaonekana huko. Mnajikumbuka mwanadamu. Kakaangu ambaye tumekomaa naye iko huku. Tulikuwa tunakula kumeza wali na maragi. Sasa alikuwa specialist. Yeye alikuwa anamwangia kumeza. Pa, pa, pa. Anamwangia kumeza. Unafikiri atatupa? Sasa mnamaliza anaokota yote. Kisha naendelesha. Siku moja nikamkalikile. Aisha mwangesha mwangesha mwangia. Nikajikaza mbele ya Aisha. Nikasema hii ni uchafu. Akanambia uchafu ni yangu. Nikaenda tambua kama roho ya kuji. Ambia voisin na huko na. Sio kama nasema bongo. Na juu niikamilishe, Yesu akasema upende mwenzako kama kwani Yesu alijua mwanadamu. Kuko makuple na fiaka tu blanketi. Bibi aishe kokota yote ngambo yake. Na bwana ni wa mrefu. Tunakuwa kupigana miguu sasa. Kokota kokota. Kisha bwana anasema bakia na hii uchafu yako. Kamata. Na mwenye aliuzaka ni Bwana. Kesho anahamia msalo. Kesho yake. Ingelikuwa hii haikuwake mwanadamu kama tushakaishi mzuri. Or c'est difficile kupenda mwingine. Inawezekana. Si nimesikia couple moja ilitoka hapa zamani, maadishi tu. Wanapendana, wanatumikaka ma ONG hapa ONG. Oh, wewe bila kufa juu yako, chérie, my love, inane fiançailles deza, wakaenda ku mission kule. Ngambo ya Masisi. Bakababana. Nani wako huyu? Fiancé. Nani wako huyu? Fiancé. Komanda akaangalia fille ni wa kiana. Akamwambia au biwili. Au unakuwa bibi yangu au mimi naua huyu. Au mimi nakuua na wewe. Na alisemaka hapa, mimi naweza kufa juu yako. Akafungula macho akaangalia fiancé, akamwambia unaona? Akamwambia komanda, niko tayari tuishi pamoja. Komanda naye anasema sisi ni Mkristo kama ni kweli sijui. Akamwambia nilikuwa nabapima wende wewe. Sasa munjie ilikuwa fuyo. Wewe ulisemaje? Hapa mbele ya M23 kulikuwa papa mwa alikuwa anapiga kifua, c'est moi le chef de cette maison. Le chef de la famille c'est moi. Akiingia msalo mtu asiingie. Migulu kumeza na kasengle kake na pepa. Chef wa nyumba. Wakati ya vita wakaingia, kagonga krrrr. Kaambia bibi yake uende fungula. Bibi akamwambia hapana. Chef wa nyumba. Chef utoka uende fungula. Akasema sikuwake tena chef.
Niko shefu ku biro, hapana hapa. Bibi akaenda fungula. Bwana wako yuko hapa, katika chini ya kitanda. Bwana wako yuko hapa, mtoto wenu yuko humu baba. Mtoto wenu yuko hapa. Bakamtosha chini ya kitanda. Telefone dolari. Dolari ilitoka kwenye alikuwa hayui. Akawapatia. Sawa, alienda anashapigwa makofi. Bibi akamwambia unakuwa tena shefu. Manake kiburi ya mwanadamu ni ya ovyo. Lakini kawaida ya mtu ni kujipenda. Hii ndio inatumaka mwenye ayue imba anapenda aimbishi. Na ukimwonya anakwazika. Roho ya nini? Ambia voisin atukatale. Unaweza jipenda. Mais ukijipenda mubaya utakuwa nakwazika. Mwanadamu. Hii inafanya mtu muishi naye lakini mawazo yake iko tofauti na wewe. Fanya ange na mwanadamu wa kulapalapa. Tia Biblia pale ni iruki. Na nairuka kubinyesha fanya. Hata ponaka na laana yake haikuwake na mwisho. Biblia haiko mapapie. Ni uzima. Nimesikia mtu aliichoma Biblia India. Mungu akamgeuza panya. Hapana panya ya panya no, panya ya mtu, maana akakunja mgongo kisha sura ikanyoroka panya. Banza muvisite kaka panya. Kulapa haki ya Mungu. Mungu temwe. Ukiona mtu wa hivi na anajua kwamba hivi vitu vyenye iko analapa alivifanya, hata pona. Niko nakupa hasara ya mwanadamu. Mnaona hiki kikanisa mwalikijenga ni Mungu, ndio unawaza ni mwanadamu. Hii kanisa imejengewa nafikiri miezi 7, 10, sijue. Lakini wakisema babomole hii haitafanya in semaine. Mtu iko na ile uwezo. Kila tu mara kukuwa na ikala na mtu karibu yako. Hii mimi nakukonseye. Uko tu nasema baba shanaambia kiumbe cha hatari. Kontrole maneno yako. Anaweza kugeuzia kenya uyasemaka. Acha kutudanganya, nishakuwa sire na. Acha. Mpe muda. Nimelia machozi kwenye ofisi siku moja, dada moja anakia nishuhudia mwenzake, anashuhudia, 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 anashuhudia. Bila ule siwezi ishi, ule ndio kila kitu kwa. Oh, nisijue wa jamaa yangu. Siku ule alikuyaka akamenya mwenzake. Nikaangalia mwanadamu. Nikamwambia uko mtu mbaya. Papa acha niseme kweli jifungule, nikamwambia uko mtu mchafu. Unajua inauma mtu mwenye unayua mazuri tu yake. Yeye anakupeleka kwa mabaya. Katika asili ya mwanadamu anaweza sahau mema ya miaka 10 kwa sekonde moja, lakini mabaya ya sekonde moja anaikumbuka miaka 10. Ule ni mtu. Ule ni mtu. Njoo saliko wanahubiri hapa. Oh, relation, relation. Oh, hautabarikiwa bila mtu. Wewe rudia nyuma kidogo. Jiulize ni mtu wa aina gani? Nina mifano maelfu kubwa mimi katika uzee huyu, wale walio nje muwaingize waingie. Mtu alikuwa na upako hajaoa, baada ya kuoa anazimika kiroho. Unaambia twende ukilta, sasa acha vile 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 vya ovyo vile. Vile acha vile. 3 mois ya mariage. Mimi nimeiona. Mtu yuko anatembea sema tena tuuza maua barabara.
Habari ya bibi yako, hey, no, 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 acha vi, acha vi, tuongee vingine. Kanda kosa mbingu, mimi naikosa basi. Aishapata vikwazo yote, lakini mwanadamu ndio mwenye alitosha Adamu mbustani ya Eden. Ange sana na ule mtu mwenye mnapataka naye muda ya kuteta watu. Hange sana mtu mwenye vyenye kila movement unaweza fanya naye anaipeleka nje. Kwa wale waliokuelezea ndio wewe unajua, lakini kwa nyingine kwenye alipita hawezi jua. Na hawa ndio wanauanaka. Inawezekana uishi bila maprobleme, inawezekana. Na siri moya, epuka mwanadamu. Na ukiishi naye, ishi naye kwa uko na prison. Mtoto mwako unazala mtumbo anaweza kushinda. Anakuambia nishakuwa mtu na mimi, hautakuwa unaniogopesha. Mtoto ni examen. Et nous sommes obligés ya kuishi na wanadamu. Obligés. Comment? Sema ni examen. Kuko mtu mwenye hana vyote. Masomo hana, pesa hana, uyana hana, upako hana, me iko na kiburi. Unaona pa vile? Hana vyote, unaona hana kila kitu. Me iko na kiburi. Na nakwambia sipende mazaro, mimi kupiga. Na nguvu hana. Me anajijuaka. Sasa ukiona mtu anachunga watu 2000, usimwongezee stress. Kwa sababu 5000 personnes ni 5000 stress. Kuko mwana kutungiaka neno yenye uyue mwanzo na yu anasema nini. Ndio maana sipendake mtu akuleta raporo ya mtu mwingine. Sema ni examen. Nifanye je niishi na wanadamu? Ile ni swali ya kwanza mwa examen. Nifanye je niishi na wanadamu? Oh my God. Usikuwake faible mbele ya mwanadamu. Ukikuwa faible mbele ya mwanadamu, ataamini kwamba uko faible mbele ya kila mtu. Eske niko naeleweka vizuri? Kuko mwanamke mwanaweza kupenda na anajitoa kwako. Sasa kama hauna akili, wewe unafikiri kama njo maisha yake, kumbe kuko zingine masacrifice zenye yeye anafanyaka juu endelee kuishi naye. Mtu akuminimize maeforo zako anaweza kutia maisha yenye huko ndani. Mwanadamu ukitaka kudharau ayue faiblesse yako. Sikukula, sina mwanzo na mwisho, wenjo alfa na omega. Unampandisha kiburi. Acha Mungu abakie alfa na omega. Mwanadamu anabaki. Unaweza leta mtu kwako, unamwikalisha kwako, unamuuzia viatu, manguo, unamkulisha, unamuuzia bui, kila kitu, na drap ya kujifunika. Na anakuingizia bamwizi munyumba. Na Yesu anakonfirmia, anasema adui ya mtu ikuwe nafika wakati yenye una celebrate Mungu juu ya mtu mwenye iko mwaminifu kwako. Unaambia Mungu asante Jehova kunipa mtu mwenye iko fidel kwangu. Ifike wakati unatoa sadaka ya shukrani kupata mtu mwanakupenda wewe, mwenye roho yake nakupenda. Ujisikie Mungu asante. Mimi katika utaratibu wangu nikikaa na watu mahala pote pale, nina ugumu ya kuongea jina ya mtu mbaya. Nina uvivu. Oh fulani, nina ugumu kwa sababu kesho ni fumbo ya Mungu peke yake. Mwanadamu anaweza kukuchukia na hauna naye mipaka ya parcel.
Anakuchukia. Nimesikia mapastere mwa biko wananisema sema wataniua. Kuniuia nini? Wasikilikanake tena. Mimi nazibia na nasikilikane. Mimi nafunga nani? Mungu anakuwaka anafanya difference kwa walio wake. Kutumikia Mungu haiko matumbu ya kabambi, makolo ya kabambi, ni kuitwa na Mungu na kupakwa mafuta. Baniuye niende wapi? Wewe unasema niende mbinguni. Naweza kuchongea. Sema ni examen. Sema Jehova, nipe hekima ya kuishi na wanadamu. Tuko pamoja? Swali kubwa, nifanye nini njoo nikuwe mwema kwa watu wote? Jibu kubwa, hautakuwa mwema kwa watu wote. Ile usiisubiri. Kukuwa mwema kwa watu wote, ile hapana. Hapana. Nashauria mtu mmoja magharibi ya leo, ishi maisha yako bila stress. Narudilia ile kauli. Vivre ta vie sans stress. Oh, huyu nikifaa hivi, huyu atafaa, atasema hivi. Haufaake vile na nasemaka vile. Eske tuko pamoja? Hii ndio inafanya unaishi na mtu mwanapenda wenje uko namupa tu. Ponde ya mjinga. Nimesafiri na wale wa kule kwetu. Mimi niko mtu wa kule Sud Kivu. Najua sisi mshi tuko na utaratibu ya kuchunga pesa. Kila kwa tunafika mimi nawauzia chakula. Kwa tunafika nawauzia chakula. Na biko na franc. Tukafika na kubariere nako akalomba franc bakanifuata. Hautalipa tena. Nikamwambia atukukuya juu mie njoo. Nikamwambia utalipa sasa. Pourquoi uko na esprit ya kutaka kunimalizia mfuko? Roho ya kuji. Bana anuzie sipere. Est-ce que ushata muzia bazin? Bwanako ata aisha kuzia sipere paka na uka mshonesha kapitula mwele sipere. Naongea mfano. Au shamshonea mashokse mwele sipere. Ukipenda kila kitu ikue chako, utachokesha mtoto wa mama wabiwa. Sasa uko unajua gisi wewe unajipendaka, mwingine naye na anajipendaka. Bila hekima hautaishi na mwanadamu. Tuliona mtu hapa iko naona masamaki, tunamwombea. Anaona masamaki. Intercession yote inamzunguruka. Mwanga moto, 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 moto. Paka mimi naona mbingu inafunguka. Moto inashuka. Mimi namwambia unaona nini? Ase, naona masamaki unafungula vinywa wa. Manake ile intercession yote alikuwa anashinda pale nje kunafanya mikono hivi. Hivi. Mimi namwambia uko naona unatosha nini? Nasema samaki. Nani mwalimfanya vile? Mtu. Nishaona pansi niko na ubiri wananiletea mtu mwenye tumbo inafika hapa. Papa mzima. Iko saa mimba ma 13 mois hivi au 14 mois. Mimi naambia bamtoshe chemise natoka unapiga nafaa tu tu tu. Basi ni maombe. Nikaangalia tumbo. Nikauliza alikula? Nikaweka mkono. Kamuombe kama alipona sijui.
Mie si shuhudi yake bongo. Namo alimfanya vile. Nishaona mtu iko hivi. Iko na kia ongea na wewe, hata uko pastor unaweza cheka. Ni example. Namo alimfanya vile. Hii dunia njoo utategemea mwanadamu. Kuko mtu anatosha sura, sura inatoka paf, balozi banamvalisha ingine. Bwana mwalikusumbukiaka anaanza kuona sasa ikoropo ya mkanisa. Mwanadamu. Sasa mtegemeaye mwanadamu, pitisha muda mrefu na Mungu kuliko wanadamu. Mimi naamini tu kama unaweza pata mtu mwenye mtazeekaka naye mpaka kufa, huyo ni Mungu alikupaka naye. Ile akili ya kuwaza vya mtu bikwe vyangu. Nimeona mwa mkanisa fulani banampatia responsibility, banampatia kanisa, banampatia biote. Ile tu akili inampanda mkichwa. Mimi ndaanza vyangu. Sweet staki niseme akili ya mwanadamu. Hii ndio anauliza sasa Yusufu, Farao, tupate wapi mtu kama huyu? Manake biko lakini mapatikanake rahisi rahisi. Na mwanamke muko, lakini anasema Sulemani, mwanamke mwema nani awezaye kumpata? Nani? Nimeongea na watumishi wa Mungu kwenye ofisi pale mara nyingi, ni pepo chafu kukuwa naona kila mtu ni mbaya kwako. Huyu ni mbaya, huyu ni mbaya, huyu ni mbaya, utadivorce 20 fois. Ukisha changer changer sana, itafika wakati yenye unabakia na deni ya kuchanger sasa we peke. Juu kila mtu hawezi kuwa mubaya kwako, uko itilafu. Babangu wa kiroho alikuwa ananiambia zamani, mimi nimeanza ubiri 1998, na 98 haiko leo, ni zaidi ya miaka 20 na ngapi, kuna vijana hapa. Na akaniambia kuna mtu Mungu anaruhusu maisha dunia imfunze kama ana kiburi ndani yake. Ananiambia humilité, kujishusha haifanyake mtu anajuta maisha yake yote. Shuka. Naona mimi niko na mimi namuonesha na mtaenda oneshana. Mtaenda oneshana. Hii ulimwengu nayoiona ndani kuko batu biko na ujanja mpaka unajuta anasomeaka ujanja. Kulikuwa mlozi mwa Kiliba, yeye alikuwa anapanda mihindi karibu na barabara. Ukiiba mihindi yake tumbo inavimba. Sasa mihindi yake ilikuwa inaozea pasi moya na inakauka, na mnaiona na mko pamwizi. Mnajua tu kama ya huyu. Na alikuwa anafanya akipita mkicheka, anasema mwenye alicheka anakufa. Haitafika 23h ule bana muzika. Sasa aliogopewa. Alimaliza tu ni ujene tu, garso wa 16 ans ndio ulimaliza. Ukashifunza haya. Siku moja akafanya herera, akafanya choo kubwa pembeni ya shamba. Ukaona wakamata ile choo kubwa yake usiku, ukapeleka kwa mlango ya nyumba yake, kati ile choo pale. Yeye ndio wa kwanza kulamuka, akaikanyaga, akasema mwenye hii hata lala, mwenye hii kuliko hata aseme mwenye alitupa hii hapa, mwenye hii bule upeti mukasikia declaration mukanyotana.
Chef de quartier akamletea mbuzi ya kulomba msamaha, usiue mwenye ile. Yeye akasema mwenye hii hata njo kujaribia mtu mpaka kumulango. Akaanza mashimi, aseme 10 ya asubuhi kuenea, tumbo ikaanza vipi. Alilalamika mpesi kwa mwambia mwenye ile hata lala mwenye ile lisete na akata roho na akakufa. Kukilio ilikuwa tunapigana masango, mwenye ile hata lala. Unaweza jiona kama wenjo kibamba, lakini kuna watu ni ba Yakobo. Tuko pamoja? Kamata siri tano tuombe Mungu. Siri ya kwanza ya kuishi na mwanadamu, usihesabu kila kitu kwake, utakwazika. Mengine mtegemee Mungu na ujitegemee. Nimeona andiko nasema amtumainiaye mwanadamu alainiwe, lakini sikuona andiko nasema anayejitumainia alainiwe. Siyaiona. Chini ya jua ajitumaini na mtegemee Mungu. Acha ile maneno oh, ndaoa wakinikumbuka oncle, utakwazika. Oh, ndakulipa sema nanilipa na mie, utakwazika. Zenye haziyakuwa kumkono yako, acha kupigia kifua, alainiwe. Mwanamke infidèle hakuna kado ya kumpatia juu asikuwe infidèle. Mwizi hakuna kazi ya kumpatia juu asiibe. Mwenye alikuwa anaiba masede munyumba, maflash disk, mumpatie kazi kubanke, mbegu itakomala. Kushanje manguo ya mtu iko teke teke mkanisa. Oh, mvale zile kanzu za upako. Banashonisha mamistikere za mrefu. C'est facile. Mais banajiarrangeaka akira kikwembe na pantalon iko ndani. Chomko tu mulwanje na pantalon iko ndani. Njoo kuna bambia tu kama hiki kwembe ni ya umu. Sasa mnafika pale nje mtaluona hako. Mimi msifikiri sionaki. Na wajua. Siwafuatilie, najua magumu iko mingi. Oh, mwanadamu atanipa raha 100%. Akikupa nayo raha, shukuru Mungu kwa ile siku uliipata. Mais 89% ya raha jitengenezee. Ukiona uko naimba madieze mkorale, imbia mchumba wako. Hakuna mataukorije. Jipe raha. Tia kustati dieze yako. Ile nimeijua. Sichungake raha yangu sana kwa mwanadamu. Nikiipata nasema Bwana asante. Kuko tu mwanaweza kuletea comprehension ya uyue. Secret ya pili, kuwa tayari kwa matokeo yote yenye inaweza tokea saa yote kwa mwanadamu. Epuka kuconclure haraka haraka. Kila mtu mwatakwaka baraka kwako, anakuwaka pia jaribu kwako. Unanisikia? Surtout fiançailles ya baraka haikosake vita. Niache au niendelee? Ah, siseme mahubiri, niko nasema juu ya relation. Mimi siulizake vile vile ni wale mahubiri bashachoka. Kila mwatakwaka baraka kwako, anakwaka pia jaribu. Ukiona jaribu unaweza acha baraka.
Usionake envelope ya mwanadamu, usizarau mwili ya mwanadamu. Mwanamke haiko tae, mwanaume haiko tae, upako haiko buzee. Hapana. Mtu unaweza muona envelope iko ya ovyo, kumbe ndani yake jo muujiza iko. Na kukonseye usizarawake mtu. J'ai une mama, siweta sahau kumtemwanya ule mama. Mama Masoka. Nilienda ubiri Bukavu, ule mama alikuwa honorable. Kuzarau mwanadamu ni shida. Akasema mhubiri mwatakuya. Ilikuwa ma 2008 10, sijui kama 10 au 11 kule. Kama ni 2000 combien. Nasahau. Mhubiri mwatakuya apange kwangu. Kanisa yenye naniinvite ilikuwa Bagira. Baisha niita banachoka. Najisikia nisiende. Kumbe njoo mlango ya baraka. Naenda kule kwa ile kanisa, batu tu biko njala saa mie. Banambia kuko mere mama alisema utapanga kwake. Nafika kwa ule mama, nilikuwa na rafiki yangu mmoja hivi ni mgeni, ni étranger, akatupatia nafasi ya kulala. Ona Mungu isi anakuwaka. Baba yake alikuwa mgonjwa karibu kufa, aishatunziwa bila shindikana. Ile tu kunipangisha munyumba. Bwana yake alikuwa na shida ya mubaya, siwezi kuisema. Ile ile usiku bikajitengeneza. Papa kule kwa alikuwa akapona, babake mzazi naye akapona. Bakashuhudia asubuhi. Hatukuomba. Tulikuwa tunaombea vingine, lakini presence yetu munyumba, uponyaji katembea munyumba. Ile kanisa nikaenda ubiri, nikamaliza ubiri na franga ya transport ya kunilaka. Ikakuwa shida. Wakanipatia kama $40. Hawana mwanzo na mwisho. Ule mama akasema, papa acha nikusafirishe. Nikasafiri. Nikahubiri Bukavu pale. Nikapata maono ya kufanya mkutano mstadi ya Kadutu. Pesa budget $16,000. Dr. Mukwege akaniita, nikaenda ongea naye, akaniambia nafanya dépense fulani. Gouverneur alikuwa pale Bukavu akaniambia nafanya dépense fulani. Ule mama akaniambia, apôtre, ile dépense ya stade naitia kichwa yangu. Kama tulidépenser kidogo ilikuwa plus ya $16,000. Mtu tu ndio anatosha ile mambo. Ili tuishi naye mpaka sasa. Tumepitia vita vya kila aina. Siwezi kosa kumshuhudia maisha yangu yote. Ukipana $20,000 ya kukula maragi na ya kupana mkazi ya Mungu haitakuwa kasawa. So hapa tu tunauza maparcel tunaanza jenga. Mwenye yuko na pana yake brique hapa, mwenye yuko na pana franga parcelle hapa mpaka 4e generation yake. Mungu atakuwa anakumbuka ile kitu fulani alinijengea fulani. Kwenye utaonaka vita, baraka yako iko. Fanya hange na mtu mwenye atayuanaka juu yako, menapenda akugeuke relation bakie yake. Mukwe na reconnaissance ya kujua source ya relation. Niliyua huyu juu ya fulani, niheshimie huyu maisha yangu yote. Niko tu pale menishasumbuka sana, umwa hata we unachafula ile relation. Maombi yangu magharibi ya leo, Mungu akutenge na batu ya kukupatia poison, manabii ya uongo, batu ya kukustresse. Mungu akupe mtu mwenye hata mnakwazana sai tena mtacheka kesho asubuhi. Mimi naishuhudiaka, siwezi ishuhudia kwa watu yote. Niko na Reverend Zafati miaka zaidi ya kenda. Sasa hatuyajibianaka umba. Akosa ushanijibia mba mdoto. Est-ce que ni facile? Il faut kupatia Mungu action de grâce. Mwingine anasema mbona aseme na mimi, mbona we? Papa mwana kuwaka papa maombi. Mnamuyole papa? Mshasikia kwa neno? Donc siasikiaka hata aba tumishi ya Mungu yenye niko na. Ofe Samuel kuna naambia Mungu asante. Kuko wenzenu mnapiganaka na mbaraza. Mtu anakia kwa mfano kwa mfano Mtu yuko na ubiri anakunja chemise, ni mapenzi ya Mungu. Kumbe wewe ndio uko na lenga. Sasa ukiona unakaa na watu mwaka mmoja mbili na kuko harmony, mjue kama haiko ujanja yenu, ni Mungu aliwapatia shaka. Na mimi nakuonya leo, ukipata relation, ukipenda isikuachake na vilonda, ukwenda iombe. Nani mwanaombeaka relation yake hapa? Nani mwanaiombea? Est-ce qu'on est kama unaweza kuwa na relation mtu mmoja anajua 20 personnes, mais wewe anakuheshimia kushinda watu yote. Unajua vipi? Jana tulikuwa invité kwa ibada ya rais, Rais Tshisekedi alikuwa na ibada huko. Wanaita mapasta. Mapasta walichagula kama mapasta ngapi Goma. Wakakuja kunipa invitation hapo. Tunaenda kwa rais. Reverend alikala nyuma ya rais. Na hivi ni mchokozi, alikuwa ananifaa hivi, ananisinyaza anafaa hivi. Kama ingelikuwa ni vya kupana makuta tungeipata. Mais juu ilikuwa ibada, tulipata neno. Ndio mimi natambia mtu mmoja, mwanadamu iko mbaya, lakini anaweza kuwa pia njia ya baraka kwa mtu mwingine. Sasa ukwe naombea relation zako. Sasa hii tunataka priere ya nguvu. Sitaki Mungu akutoshe zile pepo. Juu hivi niko nahubiri zilishaenda. Sitaki uanze kuomba magonjwa, uamini kama nao ishafanya nini? Ilishaenda. Mungu akuepushe na watu wabaya. Nani ananifuata vizuri? Bila vya kuombea mapepo, mniachie kazi yangu. Vya makuombea makrize mwache. Me hapa tu ni kuambia Mungu unitenge na kila mnafiki. Kila mweko nakwambia we uko tu wewe peke maisha yangu na muko trezi. Mungu apambane naye. Tushima.
Abonnez-vous. Aimez. Et activez le cloche de notification.